Na wakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili katika mada yetu pendwa ambayo tulianza kabla hamjaondoka na hatimaye tukasoma kipindi kingine katika wiki jana. Hivyo siku ya leo tunaendelea na kipengele chetu ambacho tulikuwa tumeishia, kinachohusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Tuliangalia mchango wa Waarabu ambapo tukaona kwamba Waarabu ni wageni ambao walifika katika upwa wa Afrika Mashariki mnamo karne ya 8. Tukaangalia jitihada za Waarabu katika kukuza Kiswahili ambapo tuliona shughuli mbalimbali hususani shughuli za kibiashara na namna ambavyo zilichangiza katika kukikuza Kiswahili. Tulienda kuishia katika kipengele cha namna Waarabu walivyoweza kuchangiza kukua kwa Kiswahili kupitia shughuli za kidini. Hapo ndipo tuliishia. Hivyo tukaangalia kwa kina juu ya namna gani Waarabu walivyoweza kukikuza Kiswahili kupitia lugha kupitia masuala ya kidini. Waarabu walikieneza na kukikuza Kiswahili maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki katika kupitia shughuli za kidini kwa namna ifuatayo. Waarabu waliweza kueneza na kukikuza Kiswahili katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki kupitia shughuli za kidini kwa namna ifuatayo. Kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba Waarabu ndio walioeneza dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali ya pwani ya Afrika Mashariki na maeneo yaliyo mbali kabisa na pwani ya Afrika Mashariki. Waarabu walieneza dini ya Kiislamu. Fahamu kabisa kuwa Waarabu walieneza dini ya Kiislamu. Waarabu walieneza dini ya Kiislamu. Hivyo katika shughuli zao za kueneza dini, lugha ambayo ilitumika ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Kwa zifuatazo ni namna Waarabu walivyoweza kueneza dini, kueneza lugha ya Kiswahili wakiwa katika jitihada za kueneza dini yao. Jambo la kwanza, wakiwa katika shughuli za kueneza dini, Waarabu walilazimika kujifunza lugha ya wenyeji ambayo ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Hivyo Kiswahili kikaendelea kupata Wazungumzaji wengi, watumiaji. Kwa kuwa Waarabu walikuja kueneza dini ya Kiislamu, ili kuweza kuelewana na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki na maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki, iliwalazimu waweze kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa kitendo cha Waarabu cha kujifunza lugha ya Kiswahili katika pwani ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ni lugha ya wenyeji, lugha ikaendelea kupata watumiaji wengi. Na lugha yoyote inapokuwa inapata watumiaji wengi, hii ni ishara kubwa ya kwamba lugha hii inakuwa. Lakini kigezo kingine au sababu nyingine ambayo ilichangizwa na Waarabu katika jitihada zao za kidini ni kwamba Waarabu walitumia lugha ya Kiswahili katika kutoa mawaidha ama mafundisho ya Kiislamu katika upwa, katika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa sababu wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki walikuwa ni watumizi wa lugha ya Kiswahili, hivyo Waarabu wakiwa katika lengo la kueneza imani yao ya Kiislamu, hakukuwa na lugha nyingine yoyote ambayo ingeweza kuwasaidia Waarabu kuweza kuwafikia watu wa huko Afrika Mashariki kwa ajili ya kuwafundisha imani yao. Hivyo iliwalazimu kutumia lugha ya wenyeji hususani katika kutoa tafsiri ya maandiko yao ya kidini. Hivyo walifundisha na walitoa mawaidha mbalimbali kwa kutumia lugha ya Kiswahili ambayo ilikuwa ni lugha ya wenyeji. Hivyo lugha ya Kiswahili iliendelea kupata nafasi ya kutumika, na lugha yoyote inapokuwa inapata nafasi ya kutumika katika maeneo mbalimbali, lugha hiyo inakuwa na kuenea kwa kasi katika maeneo mbalimbali, na watu wengi huanza kujifunza lugha hiyo na lugha ikapata watumiaji ama wazungumzaji wengi. Lakini jambo lingine kupitia shughuli za kidini lugha ya Kiswahili ilipata msamiati mwingi. Shughuli za kidini zilipelekea kuibuliwa kwa istilahi ama msamiati mpya. Kupitia shughuli za kidini katika enzi za Waarabu, lugha ya Kiswahili iliendelea kupata msamiati mpya ama istilahi mpya ama maneno mapya ambayo yaliingizwa katika mfumo wa utumiaji katika lugha ya Kiswahili. Na maneno hayo yalikuwa katika mlengo uliotokana na shughuli za kidini, yalitokana na mlengo wa kidini au shughuli mbalimbali za kidini ziliibua misamiati mbalimbali ama istilahi mbalimbali ama maneno mbalimbali ambayo baadaye yalitoholewa au kukopwa na kuingizwa katika mfumo wa matumizi ya kila siku kama maneno sanifu katika lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri, mfano wa maneno hayo ambayo yalitokana na michangamano ya kidini: sala, zaka, shehe, msaafu, imam, mwalimu, Misamiati ama ni miongoni mwa istilahi ama ni miongoni mwa maneno yaliyotokana na mchangamano baina ya wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki na Waarabu ambao walikuwa wanaeneza dini. Kwa kupitia shughuli za dini waliweza kupata maneno kadha wa kadha ambayo yalitokana na asili ya Kiarabu. Mfano mzuri ni neno sala, neno zaka, neno shehe, msaafu, imamu, mwalimu na kadhalika. Haya maneno yana asili ya lugha ya Kiarabu. Hivyo yaliweza kuanza kutumiwa kupitia michangamano ya kidini katika enzi za Waarabu katika kipindi cha kueneza imani ya Kiislamu. Lakini hata hivyo, jambo lingine la nne kupitia shughuli za kidini ambalo lilifanikisha kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili, shughuli za kidini enzi za Waarabu zilikieneza Kiswahili katika maeneo mbalimbali ya bara, kwa sababu wenyeji wa bara iliwalazimu wajifunze lugha ya Kiswahili. Kwa kupitia shughuli za kidini ambazo walileta Waarabu, Kiswahili kiliweza kukua, kiliweza kuenea katika maeneo mbalimbali ya bara. Bara ni sehemu ambayo iko mbali kabisa na pwani ya Afrika Mashariki. Kwa kuwa Waarabu walifika maeneo ya Bagamoyo, maeneo ya Kilwa, hatimaye waliweza kufika maeneo mengine yaliyoko mbali kabisa na pwani. Kwa maeneo kama hayo, mfano mzuri ni maeneo kama Tabora, maeneo kama Kigoma mpaka Zaire. Hivyo Kiswahili kiliweza kuenea katika maeneo mbalimbali ya kijiografia, hususani yaliyoko mbali kabisa na pwani. Kwa nini? Kwa sababu ili waweze kuipokea dini ya Kiislamu iliwapasa wajifunze lugha ambayo tayari Waarabu walishajifunza, lugha ya wenyeji wa watu wa pwani. Hivyo walipaswa nao wajifunze lugha ya Kiswahili ili waweze kuchangamana na Waarabu katika shughuli za kidini. Hivyo hii ni miongoni mwa sababu ambayo ilichangiza Kiswahili kuweza kukua katika maeneo mbalimbali ya huko Afrika Mashariki pamoja na maeneo mengine ya bara. Jambo lingine, Waarabu na waumini wenyeji wa pwani wa Afrika Mashariki walitumia Kiswahili, walitumia lugha ya Kiswahili, walitumia lugha ya Kiswahili katika makongamano mbalimbali ya kidini. Alitumia lugha ya Kiswahili katika kuendesha makongamano mbalimbali ya kidini katika enzi za Waarabu. Hivyo waumini wa Kiarabu, waumini wa dini ya Kiislamu ambao walikuwa ni Waarabu na waumini wa dini ya Kiislamu ambao walikuwa ni wenyeji waliweza kutumia lugha ya Kiswahili katika kuendesha makongamano mbalimbali ya kidini. Mfano mzuri wa makongamano hayo yalikuwa ni makongamano ya kumuenzi Mtume Muhammad. Mfano ni makongamano ya kumuenzi Mtume Muhammad. Makongamano ya kumuenzi Mtume Muhammad. Hivyo katika makongamano hayo waliweza kutumia lugha ya Kiswahili kama nyenzo muhimu ya mawasiliano ya kumwenzi Mtume Muhammad. Vivyo hivyo makongamano ya kusherekea sherehe za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote yalikuwa ni makongamano ambayo yaliweza kutumia lugha ya Kiswahili ili kuweza kuendesha shughuli zote za sherehe pamoja na mafundisho ambayo yaliambatana na nini na ibada za makongamano hayo. Hivyo hizo zote ni sababu ambazo zilitokana na shughuli za kidini katika enzi za Waarabu. Hebu tukaangalie shughuli nyingine ambayo iliweza kuchangia kukua kwa Kiswahili katika kipindi cha Waarabu. Iliyopelekea Kiswahili kiweze kukuzwa na Waarabu ilikuwa ni pamoja na shughuli za kielimu. Shughuli za kielimu, japo si kwa kiasi kikubwa sana kuwa Waarabu waliweza kufungua vituo mbalimbali vya kielimu katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki, lakini kwa kiasi fulani Waarabu pia waliweza kuanzisha taasisi mbalimbali ambazo zilitoa mafundisho ya kidini. Mfano mzuri mafundisho ya kielimu ambazo zingine zilikuwa ni taasisi ambazo zilikuwa zinamilikiwa na waumini wa dini ya Kiislamu. Mfano mzuri ni katika shughuli za kutoa mafundisho ya elimu na elimu ya kidini, elimu dunia, lakini pia na elimu ya kidini kupitia mfumo wa madrasa. Kupitia mfumo wa madrasa. Kwa Waarabu waliweza kutumia lugha ya Kiswahili katika kutoa elimu dunia na elimu ya kidini kupitia mfumo wa madrasa, ambapo lugha iliyotumiwa katika kufundisha watoto kwenye madrasa ilikuwa ni lugha Kiswahili, hususani katika kutafsiri matini.
wa pwani ya Afrika Mashariki hususani watoto, lugha ambayo ilitumika ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri ni katika kutafsiri matini mbalimbali za Kiarabu, kwa sababu Waarabu matini mbalimbali za kidini ziliandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Hivyo walilazimika kuwafundisha watoto ambao ni wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki kwa kutumia lugha ya Kiswahili, huku wakitafsiri masuala mbalimbali ambayo mengine yalikuwa ni mafundisho ya kidini, lakini mengine yalikuwa ni mafundisho yanayohusu maisha ya kawaida katika jamii. Hivyo kupitia swala la elimu, Waarabu waliweza kukikuza na kukieneza Kiswahili katika maeneo mbalimbali, kwa sababu Kiswahili kiliweza kupata wafuasi wengi ambao walianza kukitumia, lakini Kiswahili pia kiliweza kuongezeka katika mawanda yake na kusheheni istilahi mbalimbali. Jambo la nne ambalo lilichangiza kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili enzi za Waarabu ilikuwa ni mwingiliano wa kiutamaduni. Mwingiliano wa kiutamaduni na masuala ya ndoa. Mwingiliano wa kiutamaduni na masuala ya ndoa. Wenyeji Afrika Mashariki, hususani katika maeneo ya pwani, walichangamana ama waliingiliana na Waarabu kwa namna mbalimbali, hususani katika michangamano iliyotokana na mwingiliano ya kibiashara, michangamano iliyotokana na mwingiliano ya kidini, lakini kuna michangamano iliyotokana na mahusiano ya kawaida katika jamii, hususani mahusiano yanayotokana na nini? Na kuoana baina ya Waarabu pamoja na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa kupitia michangamano hiyo, lugha ya Kiswahili iliweza kupata misamiati mingi. Hivyo michangamano ya kijamii, changamano ya kijamii na ya kindoa baina ya Waarabu na wenyeji wa Afrika Mashariki ilipelekea lugha ya Kiswahili iwe nyenzo ya mawasiliano ya kila siku. Kwa michangamano hiyo ilipelekea lugha ya Kiswahili iwe ni nyenzo ya mawasiliano ya kila siku. Michangamano hiyo ama miingiliano hiyo baina ya wenyeji wa Afrika ya Mashariki vivyo hivyo na wageni kutoka Uarabuni, lugha iliyokuwa inawaunganisha kwa kipindi hicho ilikuwa ni lugha ya Kiswahili ambayo ndio ilifanyika kuwa lugha ya mawasiliano. Hivyo basi, kupitia michangamano hiyo baadhi ya maneno yakaibuliwa. Hivyo baadhi ya maneno yaliibuliwa. Mfano, maneno kama asante, maneno kama asante, lakini kulikuwa na maneno kama asante, lakini maneno kama nashukuru, vivyo hivyo maneno kama chotara na kadhalika. Haya yote yaliibuliwa kutokana na mwingiliano iliyokuwepo baina ya Waarabu lakini pia na Kupitia shughuli mbalimbali za kijamii, vivyo hivyo kupitia masuala mbalimbali ya ndoa, baada ya wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki kuoana na wageni kutoka maeneo ya pwani, maeneo ya Uarabuni. Hivyo tumetazama namna ambavyo Waarabu waliweza kukikuza Kiswahili na kukieneza Kiswahili, ambapo hoja ya kwanza tulisema ilikuwa ni masuala ya kidini, ambapo tuliangalia namna gani Waarabu kutoka maeneo mbalimbali walivyoweza kufika Afrika Mashariki na wakiwa katika zoezi la kubadilishana bidhaa waliweza kutumia lugha ya Kiswahili kwa namna mbalimbali, ambapo tuliangalia pia misafara mbalimbali, mfano mzuri misafara ya wafanyabiashara mashuhuri wa Kiarabu kama vile kina Hamia bin Hemedi Mohamed maarufu kama Tiptip ambaye alisafiri kutoka Zanzibar mpaka maeneo ya Zaire. Tuliangalia kwa kiasi kikubwa. Na hapo ndugu mwanafunzi, unaweza ukapata swali ambalo unaweza kauliza tu moja kwa moja, ni kwa namna gani wafanyabiashara mashuhuri kama Tiptip waliweza kukikuza na kukieneza Kiswahili maeneo mbalimbali, ambapo tuliangalia namna mbalimbali ambapo waliweza kukikuza na kukieneza Kiswahili. Vivyo hivyo tumeangalia leo kuhusu shughuli za kidini, namna ambavyo ziliweza kuchangiza kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili, ambapo tumeangalia kuwa shughuli za kidini zilikuwa ni shughuli ambazo walizileta Waarabu wakiwa na lengo la kueneza dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali ya uko wa Afrika Mashariki, ambapo lugha ambayo ilitumika zaidi ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Kupitia lugha ya Kiswahili misamiati mbalimbali iliendelea kuzalishwa wakiwa katika michangamano hiyo, ambapo tuliangalia misamiati kadha wa kadha ambayo iliweza kuzalishwa katika enzi hizo za Waarabu. Vivyo hivyo tumeangalia shughuli nyingine ambayo ilikuwa ni shughuli iliyoambatana na majukumu ya Waarabu katika kutoa elimu ya kidini na elimu ya kimaisha tu kwa wenyeji wa uko wa Afrika Mashariki kwa njia ya madrasa, ambapo tuliangalia namna gani pia tumeangalia namna gani pia Waarabu walivyoweza kutumia lugha ya Kiswahili kama nyenzo ya kutolea mafundisho ya kidunia, lakini mafundisho ya elimu ya kidini kwa kupitia mfumo ambao waliuanzisha, mfumo rasmi, mfumo wa madrasa, ambapo tukasema waliweza kutumia lugha ya Kiswahili kwa namna mbalimbali, hususani kutafsiri mafundisho na kutafsiri matini mbalimbali ambazo ziliandikwa lugha ya Kiarabu. Hata hivyo tukaangalia pia masuala ya mwingiliano wa kiutamaduni baina ya wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki, lakini pia tukaangalia kipengele cha masuala ya ndoa, ambapo tuliona kwamba wenyeji wa huko Afrika Mashariki pamoja na Waarabu waliweza kuchangamana kupitia michangamano yao, lugha iliyokuwa ni msingi ama nyenzo ama nguzo muhimu ya kuweza kuwasiliana baina yao ilikuwa ni lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za kila siku ambazo zilikuwa zikiwakutanisha Waarabu na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki. Lakini swala muhimu pia lilikuwa ni swala la ndoa, kwamba Waarabu waliweza kuchangamana na wenyeji wa huko Afrika Mashariki au wenyeji wa Afrika Mashariki kwa ujumla kwa namna ya ndoa, ambapo Waarabu waliweza kuoa katika maeneo mbalimbali ya pwani ya Afrika Mashariki. Hivyo kupitia michangamano yao ya kimahusiano katika ndoa waliweza kuibua baadhi ya istilahi mbalimbali ambazo mpaka leo zinatumika katika lugha ya Kiswahili. Mfano mzuri tukazungumzia masuala kama asante, nashukuru, chotara. Vivyo hivyo tukasema lugha ya Kiswahili ilipata nafasi ya kuwa katika matumizi ya kila siku katika mwingiliano ama katika masuala hayo ya ndoa. Hivyo ndugu mwanafunzi, lazima ufahamu hizo shughuli mbalimbali au hizo sababu mbalimbali ambazo zilichangiza Kiswahili kiweze kukua katika enzi za Waarabu. Kwa ni hoja kuu nne ambazo nimeweza kuzitoa. Hoja ya kwanza ni shughuli za kibiashara, hoja ya pili shughuli za kidini, hoja ya tatu masuala ya kielimu, na hoja ya nne ilikuwa ni mwingiliano ya kiutamaduni pamoja na mwingiliano iliyotokana na masuala ya ndoa. Asanteni sana. Katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia ni kwa namna gani Waarabu waliweza kukidumaza Kiswahili. Japokuwa Waarabu waliweza kuchangiza katika matokeo chanya kwenye makuzi ya lugha ya Kiswahili, lakini bado kuna changamoto mbalimbali ambazo ziliibuliwa na Waarabu, ama kuna baadhi ya changamoto hasi ambazo walizileta Waarabu.
Sana nawatakia tafakuri njema ya kipindi chetu